Nikukaribisha sehemu ya 15 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile na kusimuliwa nami kwa njia ya sauti Sumai Salum. Halikadhalika pia msikilizaji, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Simulizi Club. Tunaendelea kupatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp namba 0743277523. Sofia alishtuka sana, akamwangalia kwa makini yule mtoto ambaye alirudia tena ile kauli yake.
Mama, nipe nyonyo ninyonye.
Sofia kwa uoga akatoka chumbani na kukimbia sebuleni ambako alimshtua mume wake na kumwambia huku akiwa anaema kwamba yule mtoto anaongea. Ibra hakutaka kuamini. Baadaye Ibra akaamua kwenda moja kwa moja chumbani. Alipofika akamkuta yule mtoto amelala fofofo. Baadaye Ibra ikabidi arudi tena sebuleni na kumwambia mke wake kwamba kichwa chake bado hakijatulia, anahitajika apate utulivu zaidi ili maisha yaweze kuendelea. Muda huo Ibra alijiandaa na kumwaga mke wake kuwa anatoka kidogo, kwani alihitaji kwenda kuonana na Jane ili aweze kumweleza kuhusu yule mtoto aliyemuokota na kusikiliza ushauri wake kuwa atamwambia afanye nini, kwani alikumbuka alivyomshauri kwa Neema kuwa anatakiwa aende kwa mjumbe. Sasa alihitaji kujua zaidi kuhusu huyu mtoto atamwambia nini. Tafadhali Ibra, usitoke na kuniacha peke yangu. Kwani tatizo nini jamani Sofia? Kwa hiyo hatutafanya kazi tena? Sio hivyo mume wangu, ila nakuomba usitoke kwanza. Ngoja tuzoee pamoja kuishi na huyu mtoto. He, makubwa haya. Mtu mzima atusumbua akili, alafu leo pia na mtoto anatusumbua akili. Unataka tukamtupe huyo mtoto? Hebu fikiria mimba ulioibeba. Hebu jaribu kuwa na uchungu kama mama. Fikiria mimba zilizotoka. Fikiria maumivu uliyoyapitia. Umwazie mabaya huyu mtoto kwa nini? Sikia Ibra, mimi sina nia mbaya na huyu mtoto, ila tu sijisikii vizuri kubaki naye peke yangu. Naomba tubaki wote. Hebu fikiria hilo kwanza, mke wangu. Mimi leo sitotoka, ila fikiria kwa makini jinsi maisha yetu yatakavyoenda. Sofia hakujibu kitu chochote. Mara akasikia yule mtoto akilia, huku Sofia akiogopa kwenda kumchungulia wala kumchukua. Ikabidi Ibra ainuke na kwenda kumchukua yule mtoto na kutoka naye sebleni. Kisha akamwomba Sofia amnyonyeshe. Naogopa bwana. Sofia, umetoa wapi hiyo roho mbaya? Kwani maziwa unayalipia bili jamani? Hayo maziwa ni ya bure. Sasa unashindwa nini kumnyonyesha mtoto? Mtoto mwenyewe Ibra ananyonya sana. Hata kama ananyonya sana, si utakula chakula? Kwani tatizo liko wapi mke wangu? Eh? Huyu ni malaika. Sofia hakujibu kitu, ila akamchukua mtoto yule na kuanza kumnyonyesha, ambapo alinyonya kwa masaa kama mawili mpaka Sofia akaanza kulalamika kuwa maziwa yanamuuma sana. Yule mtoto akatabasamu na kuachia nyonyo kisha akalala. Ibra akampa pole mke wake na kumwambia kuwa anatakiwa kuwa mvumilivu. Sofia alimwangalia tu mmewe bila ya kuongeza neno, kisha akamlaza yule mtoto pale kwenye kochi. Wakapitiwa na usingizi wote pale ndani, yaani hakuna ambaye alikuwa macho kwa muda huo. Sofia akaijiwa na ndoto, ambapo katika ndoto ile alijiona akiwa na mume wake chumbani, huku akimwambia kwamba Sofia, ukizaa huyo mtoto nitamuua. He, kwa nini sasa umuue jamani? Lazima nimuue. Kwa kweli siwezi kukubali tupate mtoto mwingine wakati tuna mtoto tayari. Na vile vile mtoto mwenyewe huyo sina hakika kama ni wa kwangu. Una kichaa au tuna mtoto tayari? Mtoto yupi jamani? Au unamwongelea huyu tuliyemuokota? Ndio huyo huyo mtoto anatutosha kabisa. Sasa ole wako mzee huyo mtoto. Na kama uamini basi zaa alafu uone nitakachokifanya. Siamini na kamwe siwezi kuamini. Ghafla akamwona Ibra akimpiga teke la tumbo na kumfanya Sofia ashtuke sana kutoka kwenye ule usingizi, huku akiema juu juu na kumwamsha Ibra. Kisha Sofia akamwamsha Ibra na akamsimulia kila kitu kilichotokea. Sofia, mke wangu, hiko ulichokiona hakipo, yaani hakipo kabisa, sio kwa uhalisia wala kwa ndoto. Nakupenda sana mke wangu, pia napenda uzao wako. Watoto ndio furaha yetu, na ndio maana tunafanya jitihada zote kuwapata. Sasa nawezaje kuanza kupinga uwepo wao hmm? Huyu mtoto namjali na kumthamini kwa vile natumai na sisi tutapata watoto wetu. Kwa hiyo hatutakiwi kumtenda vibaya mtoto huyu, tutalaniwa bure. Nashukuru kwa kunipa moyo mume wangu, yaani sitaki kumpoteza mtoto wetu huyu.
Sofia alikuwa akilishikashika tumbo lake huku akiliangalia kwa makini sana. Ila walikaa pale bila kuhisi njaa wala nini. Yaani si Sofia wala Ibra. Hata wakawa waje. Sofia, si unanyonyesha wewe? Na wewe una njaa? Hata nashangaa ni sina njaa. Muda kidogo Sofia akaona ni vyema kuwa akamlaza yule mtoto chumbani, sababu muda wote alilala pale sebuleni. Kwa hiyo akambeba na kwenda naye kumlaza chumbani, kisha akarudi tena pale sebuleni. Ila muda kidogo akasikia hodi na kumfanya Ibra ainuke na kufungua mlango. Alishangaa kuona mgeni mwenyewe ni Jeni. He, Jeni, nani amekufungulia geti? Mbona geti lenyewe nimelikuta lipo wazi jamani? Akaingia ndani na kumsalimia Sofia, ambapo leo aliitikia vizuri tofauti na siku zingine. Baada ya ile salamu, ghafla mtoto wa chumbani akaanza kulia na kumfanya Sofia aende kumchukua na kurudi naye, ambapo alipofika naye tu Jeni akashangaa na kuuliza, "He, kumbe mna mtoto jamani? Dada alikuwa na mimba kubwa, na mbona majuzi tu sikuwaona na mimba jamani?" Ibra akaamua amweleze ukweli kuwa yule mtoto amemuokota na wameamua kumlea. Pia akamweleza mazingira waliyomkuta nayo huyo mtoto. Kwa kweli Jeni aliwapongeza sana na kuwasifu kwa uamuzi huo mzuri. Na kitu kingine aliwashauri kwamba haina haja ya kwenda kwa mjumbe kwa sababu huyo bado ni mtoto mdogo. Dada, mimi nakusisitiza mnyonyeshe, wala hata usiogope. Unajua mke wangu anaogopa sana kumnyonyesha huyu mtoto. Aa, dada, usiwe na roho mbaya, mnyonyeshe tu. Lakini ananyonya sana Jeni, hata kama ni kawaida ya watoto. Sawa, ni kawaida ya watoto, lakini huyu mtoto ni wa kike, lakini mbona ananyonya sana? Mimi hujua watoto wa kiume ndio hunyonya sana. Dada, wewe hata usiwe na shaka, mwache tu anyonye, unachotakiwa wewe ni kuhakikisha unakula sana. Basi ushauri ule wa Jeni ukawafanya waendelee kufurahia zaidi. Baadaye Jeni akawa anaaga na kuondoka zake. Wote walimuaga. Baadaye walipokuwa wameketi ndani, walimshangaa kwamba Jeni mbona leo kabadilika sana, au ndio ameacha huo uchawi? Mbona leo hii wamefurahiana na Sofia? Giza liliingia huku Sofia akiwa anaendelea kumnyonyesha yule mtoto na kumwambia mume wake kwamba nimechoka sana Ibra, hebu ona masaa matatu yamepita, huyu mtoto ananyonya tu hivi eh? Kuna maziwa kweli humu au ananyonya damu? Pole mke wangu, ila ndio uleaji mzuri huo. Ukumsikia hata Jeni alivyosema tunatakiwa kumnyonyesha sana. Hivi unajua kama maziwa yananiuma, yaani kama yana vidonda vile. Vumilia tu mke wangu jamani, kuwa mvumilivu. Sofia akainuka na kwenda na yule mtoto chumbani, ambapo baada ya muda kidogo tu yule mtoto alilala. Kisha Sofia akatoka mle chumbani na kujikongoja hadi jikoni, kwani wakati huo njaa ilimshika sana kupita wakati mwingine. Alipoingia jikoni alikuta chakula kipo tayari kwenye sufuria, na kwa vile njaa ilimshika sana hakuweza kuhoji, akapakua chakula na kulia kule kule jikoni, kisha akarudi chumbani kwake. Basi msikilizaji, Ibra naye akaenda jikoni akapakua chakula akala. Wakati anarudi alimkuta Sofia amelala kabisa. Lakini katikati ya usingizi wa Sofia akaijiwa na ndoto. Akamwona Neema nje ya nyumba yao, na ghafla yule Neema akageuka na kuwa Jeni, kisha akagongea mlango na kuingia ndani. Sofia alishtuka sana na kuamka huku akishangaa. Alikaa kitandani akitafakari kuwa Neema anawezaje kujigeuza na kuwa Jeni, na kwa nini ajigeuze? Alikosa jibu kabisa, ila aliogopa kumwamsha mume wake na kujipa matumaini kuwa ile ni ndoto tu, kisha akarudi kulala. Kulipokucha leo, waliamshwa na sauti ya yule mtoto akilia, hivyo ikambidi Sofia amke na kuanza kumnyonyesha. Kisha Ibra naye aliamka na kwenda kuoga, alafu akajiandaa kwa ajili ya kutoka na kumwaga mke wake. Vipi leo utaniruhusu tena kutoka? Ngoja nijifikirie kidogo. Ufikirie nini tena? Nifikirie kuhusu kukuruhusu wewe. Tafadhali Sofia, naomba uniruhusu mke wangu. Niruhusu basi leo walau mke wangu. Sawa, nakuruhusu, ila tafadhali sana uwahi kurudi Ibra. Usichelewe kama siku zote, kumbuka niko peke yangu. Hauko peke yako, upo na mtoto. Ha? Yaani huyo mtoto naye unamhesabu? Si kama niko peke yangu. Maana hawezi kunisaidia kitu chochote hapa. Basi kama kawaida Ibra alitoka na kupanda gari yake kisha kuondoka pale nyumbani. Ila alipokuwa njiani akamwona Jeni na kuamua kusimamisha gari ili amsalimie. Za tangu jana Jeni. Tangu jana? Kwani tumeonana na wewe jana kweli? Si ulikuja nyumbani wewe? Kaka, labda una mambo yanakuchanganya. Mimi sijaja kwenu muda sana.
Na ni jana ipi unaoizungumzia? We Jeni, jamani, si ulikuja mpaka nikaanza kukwambia kuhusu yule mtoto tuliye naye. Mtoto? Kwani dada amejifungua? Hivi Jeni una shida gani jamani? Si nilikwambia kuna mtoto tumemuokota? Ehe, kwa hiyo ulienda kutoa taarifa polisi? Jeni, wewe si ulitushauri hata kwa mjumbe tusiende? Makubwa haya. Kaka, sio mimi, itakuwa mmenifananisha. Ibra hakuendelea kujadiliana na Jeni bali aligeuza gari yake na kurudi nyumbani kwake ili akamweleze mkewe vile alivyokutana na Jeni na kukana kuwa hakwenda hapo jana. Alipofika nyumbani alishangaa kuona kuna ukimya sana na kuhisi kuwa huenda Sofia na mtoto atakuwa amelala. Ibra alifungua mlango na kukuta ukiwa uko wazi. Yaani Sofia hakuinuka hata kufunga mlango. Akakumbuka kuwa alimwacha Sofia akimnyonyesha yule mtoto. Moja kwa moja akaenda chumbani, ila akashtushwa sana, kwani alimwona Sofia akiwa chini huku damu zikimtoka. Ibra alihisi kuchanganyikiwa, akamtikisa mkewe pale chini, alikuwa kimya kabisa na kumfanya Ibra apatwe na uoga. Kisha akamnyanyua mkewe na kumweka begani, alafu akatoka naye nje na kumweka kwenye gari huku akielekea hospitali. Walipofika hospitali wakapokelewa, ambapo moja kwa moja Sofia akapelekwa kwenye chumba cha huduma. Ibra alikuwa nje amechanganyikiwa kabisa, hata akasahau kuwa nyumbani kwao kuna mtoto yupo ndani. Muda kidogo daktari akamuita na kumpatia Ibra pole. Niambie. Muda kidogo daktari alimuita Ibra na kuanza kumhoji, akihitaji kujua ukweli nini kilichotokea. Hata sifahamu kwa kweli. Mimi nilimwacha nyumbani akinyonyesha mtoto na niliporudi nikamkuta na hali hiyo. Kwa hiyo huyu ana mtoto mdogo? Ndio tuna mtoto mdogo nyumbani. Alafu na ana mimba? Ndiyo, kwani mimba yake inaendeleaje? Kwa mlichokifanya huyu hakuwa na. Pole sana ndugu yangu, ila kwa kweli mlichokuwa mkikifanya hakikustahili kwa mama mjamzito. Yaani unajua kabisa huyu ana mimba alafu unamfanya anyonyeshe mtoto mwingine, na wakati huo huo mnampa lishe hafifu. Hivyo ulikuwa unategemea nini kwa hali yake? Inaonyesha alianguka na aliangukia tumbo, ndio maana akapata matatizo haya. Na kwa hivyo inaonyesha kuwa damu imepungua sana mwilini. Mnatakiwa kuwa makini sana, vinginevyo utakuja kumuongezea damu huyu. Ibra alikuwa kimya tu akitafakari, huku akiwa na matumaini ya kupona kwa mkewe, ingawa alikuwa na uchungu wa kupoteza mtoto mwingine. Muda ukapita, kisha daktari akamuita tena Ibra na kumpa habari zaidi kuhusu mkewe. Unatakiwa umakini sana, vinginevyo utampoteza huyu. Kuwa makini kwenye chakula sana, ili kumsaidia aweze kurudisha afya yake. Hakikisha anapata mlo bora na kamili. Mboga za majani na matunda visikosekane kwenye milo yake. Sawa daktari, hilo sio tatizo kwangu. Basi daktari akamwambia kuwa jioni atawapa ruhusa, kwa hiyo wataweza kurudi nyumbani na mke wake. Ibra alishukuru kwa hilo na kisha akaondoka kwa lengo la kwenda hotelini ili aagize chakula kwa ajili ya kumletea mke wake. Wakati akisubiria chakula kimalize kuandaliwa, kulikuwa na dada wawili wamekaa pale hotelini wanaongea. Hivi unamkumbuka Neema? Namkumbuka ndiyo, aliwahi kuwa mfanyakazi wa hii hoteli. Ulisikiaga mazishi yake yalivyokuwa? Nilisikia tu kuwa amekufa, ila sikufika kwenye mazishi, ila ni miaka imepita tangu afe. Yaani mazishi yake haijawahi kutokea. Kulikuwa na mambo ya ajabu mwanzo mwisho. Halafu kulikuwa na tetesi kuwa Neema alitembea na mwanamume wa ajabu, ndio maana akamsababishia kifo chake. Ila jambo lingine ambalo linanishangaza ni kwamba kuna rafiki yangu mmoja anasema kwamba hivi majuzi tu kamuona Neema vile vile. Unajua nimeshtuka sana. Nikakumbuka hadi yale mazishi yake, hadi nazidi kupatwa na woga. Sasa uoga wa nini ndugu yangu? Kwani kuna lolote baya ulomfanyia Neema? Hata hivyo mi siamini juu ya mizimu, ila naamini kuwa duniani ni wawili wawili. Kwa hiyo huyo atakuwa kafanana tu na Neema. Acha uoga ndugu yangu, akifa amekufa mtu. We najua hujui mengi sana kuhusu kifo cha Neema na ndio maana unasema hivyo. Mi naogopa sana, maana hata mimi nimehusika kutangaza kuwa kifo chake kilikuwa cha utata na kilisababishwa na mwanamume wa ajabu. Kumbe uoga huo ni sababu ya umbea wako. Pole sana. Kimya kidogo kikatawala, kisha yule rafiki akamshtua mwenzie kuwa Neema huyo Yaani kile kitendo kilimshtua sana yule dada, pia kilipasua moyo wa Ibra na kumfanya uende kasi. Wale wadada ikabidi waende kumwomba msamaha kwamba wao wanataniana tu. Hivyo Ibra hakuweza kujibu kitu chochote kwa sababu mawazo yake yalienda mbali sana. Punde si punde mhudumu akafika na kumkabidhi kile chakula, kisha Ibra akaondoka na kwenda kupanda gari na kurudi hospitali kwa lengo la kumpelekea mkewe chakula. Wakati huo alikuwa anakumbuka pia kuna mtoto amemwacha nyumbani, lakini hakujali kuhusu huyo mtoto. Alipofika hospitali alimpatia mke wake chakula. Mke wake yule alionekana kukila kile chakula haraka haraka kama mtu aliyekuwa amekaa na njaa kwa muda mrefu. Hivyo basi baada ya hapo alipomaliza kula akamshukuru mume wake, na ghafla usingizi ukampitia Ibra na mke wake pale, wakajikuta wamelala kwa muda mrefu. Kilichokuja kumshtua ni baada ya daktari kufika ile jioni na kumwamsha Ibra. Ibra, Ibra, Ibra. Ah, ndio dokta. Ibra, mbona unalala sana alafu unalala kwenye kitanda cha wagonjwa? Una shida gani wewe? Kwa kweli hadi mimi mwenyewe najishangaa. Sophie, Sophie, amka. Sofia aliamka, kisha baada ya hapo akamsikiza yule daktari ambaye aliwaambia wamepewa ruhusa basi waondoke kwenda nyumbani. Baadaye wamekusanya vitu vyao, safari ya kwenda nyumbani ikafika. Baada ya kufika nyumbani, msikilizaji, walifungua mlango na kuingia ndani. Baada ya kuwa wameingia ndani, basi wamekaa pale sebuleni huku wakifikiria kuhusu mambo mbalimbali. Ibra alimwambia mke wake Sofia kuhusu tukio ambalo alikutana nalo kutoka kwa Jeni. Jeni alikiri kwamba mimi sikuwa nimekuja hapo kwenu jana. Basi Ibra akamwambia ndio maana nirudi ili nihakikishe na nikushirikishe kwamba Jeni hakukubali kabisa kwamba alikuja hapa jana. Ndio nikakuta kwenye hiyo hali. Mke wangu, naomba unisamehe sana kwa sababu mimi ndo niliyekulazimisha umnyonyeshe yule mtoto. Usijali, nishakusamehe muda mrefu ingawa bado na uchungu na ile mimba yangu iliyotoka. Wakati wakiendelea kuongea pale sebleni, yule mtoto akasikika akiwa analia. Ibra akaenda kumchukua na kumleta pale sebleni ili aweze kumpatia yale maziwa ya kopo. Cha ajabu msikilizaji, yule mtoto akakataa kunywa yale maziwa. Kama hataki muache, njaa ikimshika mbona atakunywa tu. Ila hajala toka asubuhi. Sawa, si hana njaa, atakunywa tu. Wewe unadhani akiwa na njaa ataweza kunywa hayo maziwa? Ah, labda haijamshika vizuri. Kama kula hataki, basi tusubirie tu muda, njaa ikimshika vizuri atakunywa. Kisha Ibra akamwomba mkewe kuwa wale kwanza ndipo wajiandae kwenda kulala. Ibra alikuta chakula jikoni na wala hakuhoji sana zaidi ya kupakua, kisha yeye na mke wake kula hiki chakula. Walipomaliza kula, Sofia aliamua kwenda kuoga ili waweze kulala. Ila alivyoingia bafuni kuoga, alishtuka sana kwani alikuta damu zimetapakaa kila sehemu. Baada ya hapo akamuita Ibra. Ibra alivyoingia bafuni hakukuta kitu chochote. Akamwambia, mke wangu, inaonekana bado shida ya kumpoteza mtoto wetu inakuzunguka kichwani. Ibra ikabidi ajumuike pamoja naye wakaoga pamoja. Walipomaliza kuoga alimkuta yule mtoto ameshalala. Wakiwa wamelala, Sofia alihisi maziwa yakimuuma sana na kumfanya amke. Kisha akawa kitandani pale akiwa amekaa anaangalia maziwa yake. Alishangaa kuona ziwa moja likivuja maziwa na lingine likivuja damu. Kwa kweli akapatwa na uoga, kisha akamwangalia Ibra na kuanza kumwamsha. Ila kabla Ibra hajaamka, Sofia alijishangaa akipatwa na usingizi pale pale na kulala fufufu. Oh, hakuweza hata kujigeuza. Usiku wa manane Ibra naye akashtuka kutoka usingizini, moja kwa moja akamtizama mke wake, ila alichokiona kilimshtua sana. Alimwona mkewe akiwa amelala chali, huku yule mtoto akiwa juu yake ananyonya. Ibra alijificha macho kwani alihisi kama vile haoni vizuri, ila bado alipoangalia alimuona yule mtoto akikazana kunyonya. Ibra alikuwa akitafakari kwamba anatakiwa amtoe yule mtoto pale kifuani. Roho nyingine ilikuwa inamwambia kuwa labda huyo mtoto ana njaa sana, ndio maana ameweza kupanda hadi pale juu ya kifua ili hali bado ni mtoto mdogo. Akajaribu kumtoa sasa, ila yule mtoto alionekana kulishikilia ziwa vilivyo na kumfanya Ibra ashindwe kumtoa. Akajaribu kumwamsha mke wake, ila alishtukia akipigwa kibao kimoja, kibao kilichompelekea yeye aweze kulala kabisa usingizi.
Aliposhtuka asubuhi, wa kwanza kuamka alikuwa ni Ibra, lakini cha kushangaza zaidi msikilizaji, alikuta yule mtoto akiendelea kunyonya tena. Basi baada ya hapo aling'ang'ana sana na kania ndani yake, anatakiwa amtoe yule mtoto kwenye kifua cha mke wake. Zoezi hilo kwa awamu hii msikilizaji lilifanikiwa. Baada ya hapo akahakikisha anamwamsha Sofia mpaka anaamka. Lakini Sofia wakati huu alionekana hana nguvu kabisa hata za kuongea. Zaidi sana alikuwa anaitikia tu kwa kichwa. Ibra akamwambia wanapaswa waamke ili aende akamtafutie supu anywe, maana akipika watachelewa. Sofia naye alikubali. Safari ya kwenda hotelini ilifika na moja kwa moja Ibra akamsaidia mke wake kushuka, kisha akaenda kukaa na kumwagizia supu, ambapo ilipofika Sofia alikunywa kama vile anakimbizwa. Kwa kweli ilionyesha wazi kuwa Sofia alikuwa na njaa sana. Ibra alikuwa akimwangalia mkewe tu huku akisikitika. Alipomaliza ile supu akaletewa nyingine ambapo aliinywa, kisha akaanza kurudi kwenye hali ya kawaida. Ibra akampa tena pole mke wake. Unajua nini mke wangu, yule mtoto sio wa kawaida, sio wa kawaida kabisa, na kuanzia leo hutakiwi kumnyonyesha kabisa. Nilishangaa tu kwa nini usiku nimeshtuka na kutwa ananyonya. Ibra, mimi mwenyewe kwa kweli sielewi. Usiku nilivyoamka nikamkuta yupo ananyonya. Wakati ninakuamsha ghafla nikasikia usingizi mzito, na ndipo hapo hapo nikakosa nguvu. Basi sawa, hatutakiwi kumnyonyesha, na tunachofikiria hapa kuanzia leo itabidi tuwe tunamlaza kwenye chumba cha Neema, si ndio? Sawa mme wangu, itakuwa ni jambo zuri na hatutusumbua tena. Sawa. Walipomaliza pale wakaanza safari ya kurudi nyumbani, lakini baadaye wakawa wamekubaliana kwamba wasipitilize moja kwa moja wapi. Msikilizaji, wakati wanatoka pale hotelini wakakubaliana kwamba wasipitilize moja kwa moja nyumbani, hata kama kuna yule mtoto hawatakiwi kumjali. Wakakubaliana wapitie dukani. Walipofika dukani, cha ajabu, wakati wamefungua duka wakakuta vitu vimejaa sana. Kitendo kile kiliwafanya wote wapate hofu, huku kila mmoja akitamani kumuuliza maswali mengi mwenzie. Lakini baada ya hapo dakika chache alifika yule jirani yake Baba John. Ah, Ibra, mambo vipi za tangu jana? Jana? Jana mimi nilikuwepo hapa. Ah, Ibra, hivyo vitu umeviemelea wapi na nani aliyevishusha? Si wewe jana tulikuwepo hapa wote? Mbona mimi sikumbuki kama jana nilikuwepo hapa. Wewe Ibra, kuna vitu vinakusumbua kichwani mwako. Mazungumzo yale yalikatishwa baada ya upande wa pili kusikika sauti ikimuita Baba John. Hivyo Baba John akaondoka kwenda kumsikiza. Wakiwa pale dukani, mke wa Ibra alishangaa sana kwamba jana wameshinda wote nyumbani, iweje sasa yeye alikuwepo dukani? Wakati huo kuna mteja akafika akahitaji mzigo, kisha wakatoa mzigo kumpa. Mke wa Ibra wakati anafungua draw kwa ajili ya kuweka fedha, alishangaa kuona draw imejaa pesa nyingi. Msikilizaji, mke wa Ibra akaanza kufurahi, lakini Ibra jambo kubwa alilokuwa akimwambia ni kwamba hatakiwi kufurahi kwa sababu hajui hizo pesa chanzo chake ni wapi. Mke wangu, hii ni miujiza. Unakumbuka kuhusu Jeni? Sisi tumeona amekuja nyumbani, lakini yeye akathibitisha kuwa hakuja nyumbani. Huyu naye Baba John anasema kwamba nilikuwepo hapa jana, huku mimi na wewe tunajua ukweli kwamba sikuwepo hapa. Huoni hii ni miujiza? We mme wangu bwana, hemu achana na hayo mambo. Wakakusanya msikilizaji zile pesa ili waende kuzihesabia nyumbani, kisha ilijaa mifuko miwili. Baada ya hapo wakawa wameziingiza kwenye gari lao. Safari ya kwenda nyumbani ikawa inaendelea. Walipofika nyumbani wakashuka na ile mifuko yao na kuingia ndani, kisha wakazimwaga zile pesa na kuanza kuzihesabu kabla ya kufanya kitu kingine. Walitumia muda mrefu sana katika kuhesabu zile pesa, na walipomaliza wakapiga mahesabu tena na kutizamana. Milioni 100. Uwi jamani, Ibra, umaskini umetuondoka. Yaani hapa kesho tu naomba ukanunulie gari langu, kisha nitapanga safari ya kwenda nyumbani nikawasalimia wazazi wangu. Yaani majirani watakoma, wataniona natembelea gari langu. Umaskini bye bye. Na mke wangu wewe, yaani unawaza gari huku, inatakiwa uwaze hizo pesa zimetoka wapi eh? Hizi pesa inabidi tukazitunze kabatini kwenye nguo, kisha baada ya hapo inatakiwa tutafute chakula. Ehe, kwa hizi pesa tulizonazo mume wangu, inabidi tuondoke twende hotelini tukatafute chakula kizuri. Sawa.
Zile fedha msikilizaji, wakaenda kuzitunza ndani, kisha safari ya kwenda kutafuta chakula ikawa ni muda wake. Walipofika njiani mahali, wakashangazwa kuona kuna hoteli kubwa. Wakaanza kufikiria na kuulizana kwamba hii hoteli imejengwa lini. Basi Sofia akasema hii hoteli ni nzuri, inatakiwa twende tukale hapo. Hapana Sofia, twende kwenye hoteli ambayo tumeizoea. Ibra na wewe bwana, huoni kama hiyo hoteli ni nzuri sana na ni ya kisasa? Twende tukale hapo, yamkini vyakula vyake pia ni vizuri zaidi. Sawa. Ibra hakuwa na namna yote zaidi ya kumkubalia mke wake. Walipofika kwenye hiyo hoteli waliagiza chakula na wakaletewa. Kisha walivyomaliza kula, mhudumu akaja kwa lengo la kuchukua hela. Ibra akatoa pochi yake mfukoni. Wakati anafungua pochi hakukuta hela yoyote. Ina maana hatujabeba pesa? Hatujabeba pesa kivipi? Sioni hela kwenye waleti yangu, tutafanyaje sasa? Mara akamsikia yule mhudumu akiwaambia kwamba kama mmesahau hela msijali kitu, nitawasaidia. Kwa pamoja walijikuta wakimwangalia kwa makini huyu mhudumu mwenye moyo wa kipekee. Ghafla alishangaa kuona kuwa yule mhudumu alikuwa ni Neema. Kwa kweli msikilizaji, walishtuka sana. Msikilizaji, nini kitakachoendelea? Tukutane sehemu ijayo, sehemu ya 16 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu. Naitwa Sumai Salum, kwa heri.